Karibuni watu wa Mungu, tunapoenda kuangalia somo katika kipengele cha somo linalohusiana na mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji ukiwa ni mfumo miongoni mwa mifumo inayokuwa na ufanisi mkubwa. Tunapoongelea mfumo wa upumuaji, tunaangalia maandishi ya kitabu cha Mungu. Kitabu kinaitwa How to Live, ukurasa wa 57, inasema afya ya mfumo wote hutegemea juu ya vitendo vya viungo vya upumuaji. Kwamba tunaposema mfumo wote wa mwili unategemea kwa kiwango kikubwa mfumo wa upumuaji, mfumo ambapo hewa huwa inabadilishwa, hewa inachukuliwa na kuingizwa kwenye damu. Hewa ni mojawapo ya kitu ambacho Mungu alimwekea mwanadamu. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alipuliziwa pumzi ya uhai, ambao huwa tunabadilisha hewa, unavuta hewa inaenda kupelekwa kwenye damu na kuleta matokeo bora. Kwa hiyo mfumo wote wa mwili unategemea viungo vya upumuaji. Anasema pia kwenye Council on Health kurasa ya 173 aya 2, tunategemea zaidi hewa tunayopumua kuliko chakula tulacho. Kati ya mifumo ambao ni ina ufanisi mkubwa ni mfumo wa upumuaji, maana hewa tunayoipumua inaenda kushalabiwa au kumeng'enywa na mapafu. Ukichukulia chakula kama tulivyojifunza somo lililopita, mfumo wa umeng'enyaji, hewa ni kitu ambacho kinahitajika mwilini. Mwilini kuna vitu vinavyohitajika. Cha kwanza ni chakula, kinashughulikiwa na mfumo wa umeng'enyaji wa chakula ambacho tuliona siku ile mpangilio wake. Mfumo mwingine ambao kitu kinatoka nje kinaenda kutumika mwilini ni mfumo wa upumuaji, ambao tunaona kuna viungo mbalimbali ambao hewa inaingia na kupelekwa kwenye damu na kuleta matokeo bora. Juu ya hapo anasema nguvu ya mfumo wa upumuaji kwa kiasi kikubwa hutegemea kwa kiasi kikubwa hewa inayopumuliwa. Ni Hess Reformer, Februari 1, 1877. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa mfumo wa upumuaji kwa kina. Kama tulivyojifunza, tunapoenda kujifunza mfumo wa upumuaji tunaenda na mambo matatu: muundo wa mfumo, utendaji wa mfumo na utunzaji wa mfumo. Kwa majina mengine tunasema anatomy of respiratory system, physiology of respiratory system and hygiene of respiratory system. Hayo ni mambo matatu ambayo tunaenda kuiangalia leo. Tuangalie muundo wa mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji umeundwa na vitu vifuatavyo. Kwanza kuna matundu ya kuingizia hewa, tunaita air passage. Cha pili kuna mapafu ambao ni kiungo pekee kinachobadilisha damu ama kuichakata damu kipeleka kwenye damu, na kiungo kingine kinaitwa kifua. Kifua au tunasema thorax ni sehemu muhimu ambapo viungo muhimu vya upumuaji vinapatikana. Tuangalie air na tunaangalie air passage au matundu ya kuingizia hewa. Matundu ya kuingizia hewa inapoingia mwilini yapo ya aina zifuatazo. Tunasema hapa kuna kinywa au mdomo, kuna pua, kuna pharynx, halafu na kuna trachea. Trachea ni koo la hewa. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye mchoro huo, inaonekana pua, kinywa, inaonekana pia pharynx ambapo tunapata mgawanyiko wa kwenda kwenye trachea. Trachea huwa wakati mwingine inaitwa windpipe, yani koo la hewa. Kwenye trachea kuna kiungo kinaitwa, sehemu ya juu ya trachea kuna kiungo kinaitwa larynx. Larynx ni kiungo ambacho kuna viungo viwili vinaitwa vocal cord. Vocal cord ni viungo ambavyo vinatumika katika kutengeneza sauti. Sauti hiyo inatengenezwa kwenye larynx, baadaye inakuja kutengenezwa na kuwa maneno na kuna ulimi. Ndio wakati mwingine ukiwa na shida na maambukizi ya mfumo wa upumuaji, kuongea panakuwa na shida. Ukiwa na mafua, ukiwa kifua kinakusumbua, na ukiwa na magonjwa mengine ya mfumo wa upumuaji, kuongea kunakuwa na Shida kwa sababu ya kuwepo kwa kiungo kinachoitwa larynx ambayo ni sehemu ya juu ya koo la hewa. Halafu kuna vitu ambavyo tunaita vile viungo vinaitwa vocal cord. Baada ya hapo, kama tulivyoona mpangilio wake, kama tunavyoona kwenye mchoro huo, tunaona kuna trachea, halafu kwa juu tunaona zile vocal cord. Halafu baada ya hapo kwenye ile trachea au koo la hewa linaposhuka kuna sehemu yanagawanyika na kuwa mawili. Sehemu za mgawanyiko zile tunaita bronchus au bronch au kwa jina ile bronchi, maana yake ni matawi yanayopeleka hewa kwenye mapafu. Akifika yale matawi kwenye mapafu yanaenda yanagawanyika na kuwa matawi mengi tunaita bronchioles. Bronchioles, mwishoni kwenye bronchioles ndipo tunapata viungo vidogo vidogo vinaitwa alveoli. Alveoli ndio viungo vinavyochakata hewa kuibadilisha na kuipeleka kwenye damu. Kwa hiyo mapafu yakiwa yamewekwa kifuani yanafanya kazi kubwa. Tunaenda kuangalia pia kwenye mfumo wa tunasema kutoka kwenye pale hewa inapoingilia puani inaenda kwenye koo la hewa, inaenda hadi kwenye bronchi, matawi yale mawili. Kuna ule utando unaofunika matundu yanayopeleka hewa kwenye mapafu, umefunikwa na utando ambao una kamasi au una vitu vyenye ute wa kuteleza. Lengo la kuweka vile vitu ni kuchuja hewa inayoingia. Wakati mwingine ukikaa kwenye hewa chafu unaweza ukashangaa unatoa kamasi ambayo ina rangi kulingana na sehemu ilipokuwepo. Ukiwa kwenye moshi mweusi unakuta kamasi na yenyewe linakuwa jeusi, kwa sababu ile kamasi inachuja ule uchafu. Pamoja na hivyo, ndani ya pua kuna vinyweleo ambao kazi yake ni kuchuja kila uchafu unaoingia usiende kwenye mapafu. Kwa sababu tunajua kwamba kitu chochote kienda kwa bahati mbaya kiingia kwenye mapafu, mtu anapata pneumonia moja ambayo tunaita aspiration pneumonia. Wakati mwingine kuna watu akiwa anakula anapaliwa, ile ndio tunasema aspiration pneumonia. Kile chakula kikifika kwenye mapafu kinasababisha mtu apaliwe na kinaweza ikapelekea kupoteza maisha. Tunaingia kwenye kiungo kimoja kinaitwa lung. Lung au mapafu. Mapafu tunasema ukiangalia kwenye hadubini anasema mwishoni mwa bronchial tube, mwishoni mwa tundu la bronchiole kuna viungo vinaitwa alveoli, ambao huwa kuna seli ambayo tunasema hizo seli ndizo ambazo huwa zinatumika kwenye upumuaji na kwenye kubadilisha hewa. Tunaangalia baada ya kuangalia kwa ufupi anatomy, tukiangalia mpangilio kama tulivyoona, tuangalie fisiolojia au namna upumuaji unavyoendeshwa. Upumuaji anasema kuna vitu vitatu vya kula ambavyo vinapatikana ambavyo vinaingia mwilini. Kuna tulisema kinachoingia katika hali ya yabisi, solid food, chakula tunachokula ambacho kinaenda kwenye mfumo wa chakula. Kuna liquid food kinaenda kwenye mfumo wa chakula, alafu na gaseous food ambayo inaenda kwenye mfumo wa upumuaji. Na tulimeona kwamba mtu tunahitajika tunatumia zaidi chakula kuliko tunatumia zaidi hewa kuliko chakula tunachokula. Tuangalie kitu kinachoitwa jinsi tunavyopumua na namna gani, kwa sababu nasema kuna aina mbili upumuaji umejumuisha mambo mawili. Kuna kuvuta hewa ambayo tunasema inspiration. Jambo la pili ni kutoa hewa ambayo tunaita expiration. Na mambo haya huwa yanapofanyika yanasababisha mabadiliko katika kifua. Unapovuta hewa kifua kinatanuka nje, alafu kile kiwambo ambayo ni diaphragm inashuka chini. Inaposhuka chini diaphragm, kwa chini kuna utumbo mwembamba, bandama na ini yanashusha na yenyewe chini. Kwa hiyo unapotoa hewa yanapandishwa juu tena, kwa tunasema expiration. Kwa hiyo mjongeo ule huwa unasaidia viungo vya umeng'enyaji.
Naomba simu yangu.
Kwa kawaida Tuangalie upumuaji wa mtu anapumua mara ngapi. Anasema kama sheria ya kawaida, upumuaji huwa unahitaji upumuaji mmoja kwa kila mapigo manne ya moyo. Hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze. Mapigo ya moyo yanapokuwa manne, mtu anapumua mara moja. Kwa maana hiyo tunasema kwa mtu mwenye afya ya kawaida, mtu mwenye umbo la kati, ukiachilia watoto na wengine, ana mapigo 72. Kwa maana hiyo ukigawa kwa 4 inakuletea 18. Binadamu kwa kawaida anapumua kwa mara 18 kwa dakika. Maana anaingiza hewa na kutoa. Hiyo ni moja. Ingiza hewa na kutoa ya pili mara 18. Maana yake ni nini? Mapafu yameungana na moyo kwa mzunguko wa damu tunaoita pulmonary circulation, ambao tunasema kwamba tunaweka pulmonary vein na kuna pulmonary artery. Pulmonary artery ndio mshipa unaotoa damu kwenye moyo, unaotoa damu kutoka kwenye mapafu kupeleka kwenye moyo. Hapa pulmonary vein inatoa damu kwenye moyo kuileta kwenye mapafu ili ichujwe. Kwa hiyo moyo ukiwa na vyumba vinne, unapopiga mara nne, manake damu inapozunguka kwenye vyumba vyote vinne, manake mapigo manne, ndipo mtu anapumua mara moja. Manake damu, tunasema kwamba mfumo wa upumuaji unahusika kwenye kuisafisha damu. Hilo ni jambo la kwanza. Cha pili, mfumo wa upumuaji unanyanyua viungo vya mmeng'enyo na kushusha chini, na hivyo kuleta ule mjongeo wa tumbo na kuleta umeng'enyaji. Kwa hiyo tunaona kitu kingine, kuna mambo kama yafuatayo. Kuna wakati mwingine kukohoa, kupiga chafya, kucheka na vitu vingine, hata kuimba. Tuangalie umuhimu wake katika fisiolojia. Mara nyingi tunaposema kukohoa au kupiga chafya, huwa ni jitihada ya mfumo wa upumuaji kuweza kuondoa kitu kilichokwama kwenye njia ya hewa. Ikitokea ukaingiwa na kitu kwenye mfumo wa upumuaji, utakuta mtu anakohoa na kupiga chafya, kumaanisha kwamba ni jitihada ya mwili kutoa kitu kilichoingia kipya. Wakati mwingine kwenye magonjwa ya maambukizi kwenye kifua, maana kwenye mapafu na kwenye njia ya hewa, inasababisha mtu akohoe, sio kwa sababu ameingiwa na kitu, ila sehemu ile iliyopata maambukizi mwili unaichukulia kama kitu kigeni. Mfano, kuna wakati mwingine kunakuwa na jipu kwenye mapafu, mtu anakuwa na shida ya kukohoa. Wakati mwingine upumuaji unapungua kutoka ile tunasema 18 au kwenda 20. Kawaida ya mtu kupumua, anaweza akapumua hata mara 7 kwa dakika. Baadhi ya magonjwa, kuna baadhi ya magonjwa mtu anapumua zaidi, na kuna sio magonjwa tu yanayosababisha mgonjwa apumue zaidi. Wakati mwingine unapofanya mazoezi ya jitihada kama kucheza mpira, kukimbia, kubeba vitu vizito, hiyo inaongeza mapigo, mnaongeza mapigo ya moyo. Moyo unafanya kazi kwa kiwango kikubwa, maana damu imechemka. Na hivi ile damu imechemka imezalisha sumu. Ile sumu inatakiwa iondolewe kwa njia ya upumuaji. Hivyo mfumo wa upumuaji unafanywa uongeze nguvu zaidi ili uweze kusafisha ile damu kwa haraka. Maana tunajua kila mjongeo, kila mwanadamu anapotembea, anapofanya juhudi yoyote, mwili unazalisha sumu, na ile sumu huwa inaondolewa na njia mbalimbali ikiwemo njia ya upumuaji. Kwa hiyo ndio mapigo yanaongezeka. Tuangalie kuimba. Kuimba ni mojawapo ya kitu kizuri sana. Kuimba inaboresha mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo wale ambao ni waimbaji wamefaidika na kitu hiki, kwa sababu uimbaji unahitaji uimbe kwa akili na uimbe kwa juhudi. Kwa hiyo wengi wa wale ambao ni waimbaji wanakuwa na afya nzuri, kwa sababu moja ya kiungo kikiathirika, utaona matokeo yake katika udhaifu wa mwili ni mojawapo ni viungo vya upumuaji. Viungo vya upumuaji vikiathirika, ndipo unaweza kuona mambo mbalimbali.
Kuimba pia ni muhimu.
Labda mimi nipo sehemu fulani, hela nakuletea. Ndio ungeongea na Madogo.
Kuna miayo. Ukiachilia kuimba, au tunasema matendo mengine yanayoambatana na upumuaji.
Sasa najua kama umeondoka mimi nitamwambia akae arudi.
Kuimba tumeona, kupiga, kukohoa, kupiga chafya, kupiga miayo. Kupiga miayo inafanana na kuimba, isipokuwa mdomo unakuwa umepanuliwa kwa kiwango kikubwa, na hili tendo huwa linatokea pasipo hiari. Baada ya hapo tuangalie uwezo wa mapafu.
Budi mimi sikumwambia mletea hela niliongea tu naye.
Uwezo wa mapafu au capacity of lung.
Niweke nyambiki.
Capacity of lung tunapima kwa kutumia kitu kinaitwa vital capacity.
Nimemaliza mweke basi, nikifika nyumbani nitakupigia simu. Wakakoma na simu yako nikakomea kwa eh na mbebe kwa na kwa mkuza nani nani.
Vital capacity tunapima uwezo wa mapafu. Kuna wakati mwingine kuna vifaa ambao wameboresha vinaitwa spirometer ambayo inapima lung capacity.
Kuti nipo mbali
Kwenye kupima lung capacity tunapima kwamba kiasi cha hewa ambayo inabadilishwa katika sekunde katika kupumua mara moja inaitwa vital capacity of an individual. Na tunaposema kwamba ile vital capacity, uwezo wa kupumua unategemea kimo cha mtu, na tunaambiwa kwamba hii vital capacity huwa inaongezeka katika cubic 8 za nchi kwa kila ongezeko la kimo kutoka futi 5 hadi 6, ambapo tunaona kwamba huwa inakuwaga ni kama 100 175 cubic meter kwa mtu mwenye futi 5 kwa urefu.
Bwana
Kwa hiyo vital capacity inategemea na urefu wa mtu na huwa inaongezeka kutoka cubic inchi cubic 8 kwa kila ongezeko la futi 6 au 5. Na hii vital capacity, uwezo wa kupumua au kupumua na inategemeana unaweza ukaiendesha wewe mwenyewe unapofanya mazoezi unaongeza vital capacity. Kwa hiyo mazoezi ni mojawapo ya kitu ambacho kwenye hygiene tutaona kwamba kinaleta utendaji mzuri wa viungo vya upumuaji.
Sasa ngwawa vandu kulawasa kule juu mutileka ambulisi alikuwa kulonda kiasi hiki leka ngafike tasi kuna mbabe ndongera kwa na ile kulonda vandu nje kukaya lodi alise baba kusinu kwa siku zao sisi nuulesie
Tunaona kwamba tunaangalia hewa ambayo mtu huwa anavuta ni hewa ya oxygen, na ile anayoitoa ni hewa ambayo ni chafu, inaitwa hewa ya carbon monoxide. Tuangalie nukuu hapa kwenye kitabu hiki Health Reform.
yupo
Anasema katika upumuaji wa kawaida kiwambo au diaphragm hutanuka kwa kila mvuto wa hewa na husukuma ini, tumbo na matumbo chini na nje.
nakusikia.
Wakati katika utoaji wa hewa kiwambo husinyaa na misuli ya tumbo hutanuka na hivyo husukuma viungo hivi kurudi katika sehemu yake ya kawaida.
Lodi naye nje makuuza nje kukwaje na
Hivyo huviweka viungo vyote daima katika mwendo. Mwendo huu wa upumuaji ni muhimu kwa umeng'enyaji mzuri na vitendo vya kiafya vya ini na matumbo. Kwa hiyo tunaangalia, baada ya kuangalia hapo, hii nilielezea mwanzo.
dai
Tuangalie kitu kingine kinachoitwa
ngapalapa palo ngapa
Kwamba juni.
pale kwamba Junior.
tuangalie kwamba kiasi cha carbon dioxide inayotolewa huwa kinachangiwa na vitu mbalimbali. Wakati mwingine hewa tunayoipumua inachangiwa na vitu mbalimbali. Kando na mazoezi ya viungo, ukiwa unafanya sana mazoezi ya viungo, ile hewa chafu inaondolewa kwa uharaka mwilini na unapata hewa nzuri na inaimarisha viungo vya mapafu. Kuna umri. Umri wakati mwingine unachangia utoaji wa hewa ya carbon dioxide. Vile vile jinsia na chakula. Baada ya kuona hayo, tukiachana na hayo, tukiachana upumuaji, kwamba upumuaji wakati mwingine mapafu yanahusika, pia kuna kiungo kinaitwa ngozi, pia huwa inatumika kwenye upumuaji. Sio upumuaji wa wanyama wa daraja la chini, lakini pia hata binadamu huwa anatumia ngozi katika kupumua. Hewa huwa inaingilia matundu ya ngozi na kuingia kwenye mfumo. Ndio kwenye magonjwa mengi mtu anapokuwa amekosa hewa, wakati mwingine kumweka kwenye sehemu yenye hewa Ukapuliziwa hewa ambayo tunasema aerotherapy, tujaiongelea hapa. Unaweza ukatumia compressed air au unaweza ukatumia, mfano mtu amezimia, unatumia feni kumpulizia, maanake ile hewa inaingia kupitia mapafu, nyingine inaingia kupitia ngozi. Kwa hiyo ngozi pia ni kiungo mojawapo kinachotumika katika upumuaji. Tuangalie hygiene, tuangalie namna ya kuimarisha mfumo wa upumuaji, namna ya kutunza mfumo wa upumuaji kwa ajili ya afya bora. Anasema cha kwanza, ili uweke mfumo wa upumuaji katika hali nzuri, tunakuwa na kitu kinaitwa mazoezi ya mapafu. Mazoezi ya mapafu yanahusisha mazoezi yote ya mwili, ikiwepo kukimbia, kubeba vitu vizito, kufanya majukumu mengine ya kila siku na mengine. Hayo yanaimarisha mapafu. Wakati mwingine, kando na hayo mazoezi, tuna mazoezi kama ya kutanua kifua. Kwa wale ambao washaona wachezaji wa mpira wanavyotanua kifua, yapo mengi. Watu wanatanua kifua au kujipigapiga kifuani, naongeza upumuaji. Kuna kitu kingine kinaitwa inspiration lifting, mojawapo ya njia nzuri ya kuchua ambayo inaimarisha mapafu. Kwa hiyo njia zote hizo zinaimarisha mfumo wa upumuaji. Ili uwe na mfumo mzuri wa upumuaji, hakikisha unafanya mazoezi ya mwili. Hakikisha mwili wako unaufanya upumue kwa haraka na utoe hewa kwa uingize hewa kwa haraka na utoe hewa kwa haraka. Wakati mwingine kujilazimisha kupumua kwa nguvu na kwa kina inaleta kuimarisha viungo vya mapafu. Wengi wamepatwa na magonjwa kwa sababu mifumo yao ya upumuaji haitendi kwa kiwango kinachotakiwa. Tunaangalia hapa kitu kingine. Mambo mengine yanayoharibu mfumo wa upumuaji. Tunaangalia hapa kingine, ili uimarishe mfumo wa upumuaji, jambo jingine la msingi katika maisha tunaangalia ili uimarishe mfumo wa upumuaji ni kuhakikisha upumuaji unafanywa na viungo na au mishipa au misuli ya tumbo. Misuli ya tumbo ni misuli ambayo inatumika kwenye upumuaji. Hebu tuipe kasi katika kupumua. Ndio maana waimbaji wanasema uimbe kutoka tumboni, si uimbe kutoka kooni. Anasema kuhakikisha ukaaji sahihi katika kusoma na kuongea. Kama misuli ya tumbo inafanya kazi yake katika upumuaji na kwamba viungo vya upumuaji havizuiliwi, hebu mzigo uje kwenye misuli ya tumbo kuliko ile ya koo la hewa. Anasema uchovu mkubwa na magonjwa hatarishi ya koo la hewa na mapafu yanaweza kuzuiliwa. Ni Kid Guidance ukurasa wa 365 aya ya kwanza. Kwa hiyo njia nyingine ya kuimarisha ni kuhakikisha misuli ya tumbo inahusika kwenye upumuaji. Kingine ili uimarishe mfumo wa upumuaji uwe na afya nzuri ni kusimama wima na kukaa wima, iwe kwenye kiti, iwe umesimama, ili mradi yape ule muwiano mapafu. Isiwepo pafu moja inalobanwa au jingine. Unapolibana pafu unalizuia ili isitoe ile hewa ya carbon dioxide ya kutosha na lisiingize hewa nyingi inayotosha kwa ajili ya kusharabiwa mwilini. Kwa hiyo unaposimama wima, unapokaa vizuri, unahakikisha mapafu yanakuwa na uwiano mzuri. Kwa hiyo hewa inaingia vizuri na kutoka. Anasema yule ambaye hukaa na kusimama kwa wima hupumua kwa usahihi zaidi kuliko wengine. Lakini mwalimu anapaswa kuhamasisha juu ya wanafunzi wake umuhimu wa upumuaji wa kina. Kid Guidance ukurasa wa 364. Kwa hiyo mambo ya muhimu na hapa ni kukaa na kusimama kwa wima. Vile vile kitu kingine ni kuendeleza sauti. Tumeongelea kuhusu waimbaji kwamba mtu anapaswa aendeleze sauti, aimbe inavyotakiwa na afanye kitu inavyotakiwa.
Baba mnamkata nyuma boye. Hivi. Ah, ukate papa.
Baada ya hapo tunaangalia hewa safi pia ni sehemu nyingine inayohakikisha mfumo Mfumo wa upumuaji unakuwa safi. Unapovuta hewa nzuri, hewa safi. Hewa safi tunamaanisha ni hewa iliyo katika joto la kawaida, isiwe na joto kubwa sana. Maana hewa yenye joto kubwa sana hudhoofisha mfumo wa upumuaji. Hewa iliyo na joto kubwa inadhoofisha mfumo wa upumuaji, na hewa iliyo na vumbi inaingiza vimelea kwenye mfumo wa upumuaji. Hewa nyingine hatarishi ni hewa baridi sana, inaweka mfumo wa upumuaji kuwa na hali ya baridi na kupelekea kupatwa na ugonjwa wa homa ya mapafu au pneumonia. Hewa yenye vimelea au hewa yenye harufu mapafyumu nini, hiyo hewa haihitajiki. Kuna wakati kuna desturi ya watu wanaposafiri kwenye magari wanafunga madirisha na wanajifungia, na au wakati mwingine wa kulala usiku mtu anafunga madirisha. Dirisha au sehemu ya nyumba inapasa iwe na mzunguko wa hewa usiku kucha na mchana kucha, ili hata unapokuwa umelala, kwa sababu unakaa sehemu moja muda mrefu, ile hewa unayotoa itoke na uingize hewa nyingine. Kwa hiyo ili kuhakikisha upumuaji mzuri, unaanza kwanza na mazingira. Hakikisha unakaa mazingira mazuri yenye hewa safi. Penye miti, mfano wa mchana unaweza kukaa kwenye mti, huwa kuna hewa safi. Hewa sehemu ulipokaa, hakikisha uko mbali na sehemu yenye uoto na harufu mbaya, ambao harufu mbaya huwa inamaanisha kuna vimelea ambao wewe kwa macho yako huvioni, ndio unahisi harufu mbaya ambao vinakuja vinaingia puani. Kaa kwenye nyumba ambayo muwe na madirisha makubwa, hewa iingie na kutoka. Hiyo ni njia ya kuhakikisha mfumo wa upumuaji. Kingine, ili uhakikishe afya ya mfumo wa upumuaji, kunywa maji mengi. Maji yale yanapoingia mwilini yanahitajika pia katika kuupoza mwili unapokuwa unabadilisha hewa. Kuna wakati ndio tunapopumua kuna maji maji huwa yanatoka, yale ndio yanayohitajika mwilini. Kwa hiyo tukiangalia kitu kingine, ili mambo yanayosababisha mfumo wa upumuaji uwe mbaya ni kuvaa nguo za kubana, kubana kiuno, kubana tumbo na kubana kifua. Ni mambo ambayo yanasababisha mfumo wa upumuaji unakosa usawa. Unapobana kifua, kifua kinakosa ile uwezo wa kupumua, kupanuka, kutanuka, kuruhusu mapafu yatanuke. Yanaposhindwa kutanuka, yanasababisha hewa chafu inakuwepo mle ambayo ingetolewa kama mapafu yangetanuka na kusinyaa inavyotakiwa. Ndio maana tunapata kitu ya ile hewa chafu inavyoendelea kutuama kwenye mapafu inatengeneza vitu vinavyoitwa tubercle. Tubercle ni sehemu ya kwenye mfupa ambao kwa jina jingine napelekea ugonjwa ambao tunaita waliupa jina la tuberculosis, au jina jingine consumption, au jina la Kiswahili kifua kikuu. Kwa hiyo inatokana na hivyo hewa chafu inazidi kukaa mle ndani, japokuwa kuna sababu nyingine ya kifua kikuu kando na hii ya kubana kifua. Unapobana kifua, misuli ya upumuaji inapoteza nguvu, na anasema na ule uchafu hauondolewi. Na hivyo anasema, na hii ni sababu kwa nini wasichana wengi hujihisi kwamba hawana nguvu nyingi, kwa sababu moja wahanga wakubwa wa kubana nguo za kubana ni wanawake. Kwenye kifua wengine wanapendelea mtindo, wanabana ambao tuna nguo tunaita corset au tunaita tight lacing, inabana kifua na kufanya mfumo ushindwe kutoa uchafu vya kutosha. Na hivyo wanawake wengi ndio maana ni goigoi. Wale wanawake wa kimtindo, miili ni dhaifu, siku mbili tatu anaumwa, ni kwa sababu mfumo unajaza uchafu, carbon dioxide inakuwa na uchafu ndani yake. Ndio maana wengi unakuta rangi ya ngozi inaanza kubadilika. Kwa hiyo kuashiria kuna unyanyasaji wa viungo vya upumuaji. Wakati mwingine kubana kunasababisha saratani, kubana kwa nguo kunasababisha kwa saratani. Wakati mwingine tumeangalia hata ukaaji mbaya unasababisha upumuaji, unasababisha magonjwa, kwa sababu mapafu yanakosa uwiano wake mzuri unapokuwa umekaa na anashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo baada ya kuona hayo, tusome nukuu moja kwenye Health Reformer inayoongelea kuhusiana na hii sehemu. Tuangalie kwenye Health Reformer inaongelea kuhusiana na upumuaji. Kingine kinachoharibu mfumo wa upumuaji Ni ile namna ya kuongea na kusoma.
Esther.
Usomaji wa haraka haraka, uongeaji wa haraka haraka unaharibu mfumo wa upumuaji.
Tunacheza.
Kwenye manuscript list ya pili ukurasa 224 aya ya 5 anasema waelimishe wote kuongea polepole.
Mbona twende mbuke ukaya ngene. Mbuke
Tunaambiwa lazima mtu uongee polepole, uwe na speech nzuri, uwe na uongeaji ambao unaeleweka, iwe kwenye halaiki ya watu.
kale kikali.
Jifunze kuongea polepole, maneno natamke kwa kina, na hivi utakuwa na uwezo mzuri wa kuongea.
Mara wapi
Wale ambao wana tabia ya kuongea haraka haraka, kusoma haraka haraka, anapewa kusoma labda kanisani, ana usomaji wa haraka haraka, anaharibu viungo vya upumuaji na anajiandaa kupata magonjwa hatarishi.
Haya, nasoma
Anasema waelimishe wote kuongea polepole. Usiruhusu usomaji wa haraka wowote ama kuongea kwa haraka. Fundisha wanafunzi kuvuta hewa Mungu aliyoitoa, hewa yenye uhai, na baadaye katika utoaji wa hewa kwa udhabiti watoe maneno. Hivyo sifa za uhai za hewa hutumiwa. Kwa hiyo Mungu alikusudia unapokuwa unaongea, pale ambapo hewa unatoa ndipo unatamka neno. Neno huliwezi ukalitamka wakati hewa inaingia ndani. Kwa hiyo kuna wale wenye desturi ya kuongea haraka haraka wanaharibu viungo vya upumuaji. Aya ya 4, manuscript list hiyo hiyo ya pili ukurasa wa 224 aya anasema wengi ambao hutumia viungo vyao vya sauti, vocal organ, katika njia isiyo makini, kwamba vinaweza kuitwa viungo vya sauti. Ikiwa wakiruhusiwa kuendelea kuongea kwa upungufu, watakufa kwa kifua kikuu. Kuongea kwa upungufu ni mojawapo ya swala linaloharibu sana mfumo wa upumuaji. Kuongea kwa upungufu maana kuongea sauti ya juu au sauti ya chini au haraka haraka inaharibu viungo vya mfumo wa upumuaji. Kuhitaji mazoezi, mapafu yatapoteza vitendo vya kiafya. Katika upumuaji hapata kuwa na uvutaji wa hewa safi ya kutosha, hewa yenye uhai, kuyapa mapafu virutubisho. Kwa matokeo huwa na ugonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akafuata kanuni zote, lakini kwenye kuongea, kwenye unenaji wake wa haraka haraka inamharibia mfumo wa upumuaji. Na wengi wanaweza akashangaa, kuongea haraka haraka, kusoma haraka haraka kuna haribu tena, sio kidogo tu, kwa kiwango kikubwa. Aya ya 3, manuscript list ya pili kurasa 224 aya ya 3. Kingine katika unenaji ni kutamka maneno kwa usahihi. Hapo ndipo naimarisha upumuaji. Usitamke neno isivyopaswa. Anasema katika kila mazoezi ya kusoma inamhitaji mwanafunzi kuongea maneno kwa kuyatofautisha. Mtu anapaswa aongee kwa kadiri kwa kuyatofautisha maneno, akitamka kwa usahihi hata silabi ya mwisho. Wakati mwingine kuna changamoto kwenye uongeaji, mtu anatamka vibaya maneno, hiyo haimpendezi Mungu na inaharibu viungo vya upumuaji. Anasema fundisha wanafunzi, sio kuruhusu sauti zao kufa mwishoni mwa sentensi. Usiongee unapofika mwishoni mwa sentensi sauti inaisha. Ongea neno hadi mwisho wa sentensi kwa usahihi. Hao walimu waliosomea kwenye taasisi za kidunia, walimu wa Kiswahili wanafundisha utamkaji wa maneno kwamba ilabu fulani au silabi unatamkaje. Ni ile somo ambalo linapaswa litiliwe usikifu mkubwa, maana kuna watu wanaongea au unampa mtu kusoma, iwe kanisani tusomee hii, hajui kutofautisha alama za uandishi, kwamba naposoma, napofika kwenye koma nasemaje, napofika kwenye mkato nasemaje. Maana waliweka taratibu za uandishi, unaona kwa kila unapofika kwenye kituo unapumua kwanza, unaendelea. Usomaji wa kuunganisha, unaunganisha tu, ni usomaji mbaya. Huhitaji tuni ya sauti iliyo sahihi, iliyochujwa, iliyo kamili, ikihusisha silabi ya mwisho. Kwa hiyo tunaangalia namna hiyo.
Mfumo wa upumuaji ukiwa ni mfumo nyeti sana katika mwili wa mwanadamu. Tunaangalia kitu cha kingine ambacho tulikigusia. Mfumo wa upumuaji kwa jina lake huwa tunaita respiration. Mfumo wa utoaji wa jasho tunaita perspiration. Yote haya yakiwa yanahusika na kitu kimoja. Tuangalie athari ya nguo za kubana, na hili lilifanywa na Dr. Herbst. No, tunaweza kusoma kwenye Health Reformer December 1, 1871. Nasema Dr. Herbst alisema kwamba mtu wa umbo la kati mwenye miaka 20 baada ya kutoa hewa ya kawaida ama kuvuta hewa aliyovuta kiasi cha inchi cubic 80 akiwa mbana kifua na nguo, na alivuta kiasi cha 160 inchi cubic kipindi nguo iliyokuwa imebana ilipolegezwa. Baada ya kifua kutanuka kikamilifu, alivuta hewa kiasi cha 126 inchi cubic akiwa na nguo, na aliweza kuvuta hewa kiasi cha 186 akiwa hana nguo. Kwa hiyo kumbe upumuaji wa hewa nyingi ambao tunaita vital capacity huwa inategemeana pia jinsi kifua ulivyokiweka. Ukiwa umekibana hewa inakuwa ni chache, ukiwa umekilegeza hewa inakuwa ni nyingi. Kwa hiyo tujifunze kuweza kuboresha mfumo wa upumuaji kwa ajili ya afya zetu, na Mungu atatusaidia. Endelea kufuatilia na endelea kucomment na kuuliza maswali kwa namna utakayoweza. Mungu awabariki na abariki somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.